Bana, sawa, ni neno zuri kutoka kwa mzee wa Black and White Lugano Israel. Na hapa tunaondoka sasa, tunazungumza michezo zaidi. Steve Barker ametua tayari katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, ama uliko uwanja wa mazoezi wa Simba kule Mo Arena Bunju, wakiwa wanafanya ya kwao kujiandaa na michuano mbalimbali. Steve Barker kama kocha mpya, ubora wake, namna ambavyo kikosi kilivyo na inavyosemekana hataki kusajili mchezaji yoyote yule, kwa maana ya kwamba akiwatizama kwanza jinsi ambavyo walivyo, kama anaweza kuwatumia. Tuanzie hapa kwa Steve Barker Lugano.
Ya, ni kweli Barker tayari kashaenda pale Bunju kwa ajili ya mazoezi na kukiandaa kikosi sasa rasmi, kama ambavyo kipindi cha nyuma tushaye kusikia kwamba tarehe 28 timu ilikuwa inarudi kambini. Umeelewa? Maanake wachezaji wote kutoka maeneo tofauti wanakutana pale. Lakini story nzito katika mambo yote hayo ni kuonekana kwa Suleimani Matola Velon, ambapo walipata upinzani kwa baadhi ya watu wakisema kwamba hafai kuendelea kuwa kocha msaidizi wa makocha wote wanaofika pale Simba. Kuna siku tushie kuzungumza, kama si hapa ni sehemu nyingine, tuambia kwamba bwana Suleimani Matola ambaye tunamzungumza sasa hivi kapita kwa makocha zaidi ya 8 9. Wale makocha wangeandika ripoti mbaya juu ya Matola, si asingekuwepo Simba. Ina maana kila anapoondoka kuna kocha mwingine ana appreciate kwamba bwana, pamoja na yote yametokea, nimeondolewa, lakini kuna mtu alinisaidia kwenye majukumu. Kikweli amenisaidia kwenye haka haka hiki na hiki na hiki na hiki, kingekuwa kigumu kwangu. Kwa hiyo uongozi wa Simba unaangalia kwamba kumbe huyu jamaa analeta position kwa maana ya positive energy kwenye nini? Kwenye team. Kwa hiyo wanaangalia na kuta kweli kila mmoja akitoa ripoti anatoa ripoti nzuri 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 nzuri. Story kubwa ni kuhusiana na Suleimani Matola kuwepo ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia kuonekana mazoezini. Kumbuka wakati Steve Barker anampokea Matola, wakati anapokelewa Simba, Matola alikuwepo. Maanake uongozi wa Simba ulimtaarifu Matola, njoo mpokee kocha mkuu. Wakati anampokea Steve Barker akampa muda rasmi kabisa wa kuongea na Matola. Matola ni kama alikuwa anasubiri action kutoka kwa Steve Barker. Lakini Steve Barker akampa heshima, akaongea naye, akamtambulisha mpaka kocha wa magolikipa. Bwana, huyu ndo kocha wa magolikipa, huyu mtu wa video sijui. Lakini ingeishia pale, ningesema labda naenda kukabidhi mikoba kwamba bwana, mimi nilikuwa na timu sasa nakukabidhi. Kitu ambacho kimekuja kutokea ni pale ambapo nakutana naye tena yuko kwenye uwanja nini wa mazoezi. Maanake Suleimani Matola ni kocha msaidizi wa Steven Barker. Yani period ni kwamba labda Simba tu hajatangaza, lakini kama umemwona mazoezini, maana yake tunamuona Steven Barker akiwa na kocha msaidizi ambaye ni Matola. Na hiyo haijaja kwa bahati mbaya. Hii haiji kwa bahati mbaya kwa sababu gani? Steven Barker ni mtu ambaye ni kocha, umeelewa? Ni kocha ambaye hajawahi kuinoa timu yote Tanzania. Si unanielewa? Hajawahi kuinoa timu yote Tanzania. Hajui geographic ya Tanzania, hajui tabia ya wachezaji wa Tanzania, hajui chochote, viwanja vyovyote havijui. Kwa hiyo alipopata kwamba atakuwa kocha mkuu wa Simba, lazima uanze kujiuliza maswali ambayo lazima ujiulize mtu mwenye akili timamu. Mfano wewe sasa hivi nikwambia nenda Nairobi. Unaendaje Nairobi bila kuwa na information ya Nairobi? Lazima utaanza kujiuliza, du, hivi Nairobi kuna nani? Kuna ndugu yangu gani yuko Nairobi? Ukikosa kama ndugu yako yote yuko Nairobi, itabidi urudi mtu ambaye ashakwenda Nairobi. Kama umekosa mpaka ndugu ambaye ana nani Nairobi, utaanza kuanza kugugo kuifahamu hata Nairobi. Yaani kuna baadhi ya information unataka kuzifahamu. Kwa picha ya haraka haraka kwa Steven Barker inakuleta moja kwa moja kwamba alipokubaliana na Simba kwa maana akaifundisha Simba na uongozi wa Simba ukampa timu, itabidi atafute watu wa karibu ambao washa kufundisha Simba. Moja kwa moja unaiona sura ya Fadlu Davids. Bwana, uliondoka Simba, mimi sikusababisha bwana wewe uondoke. Wala ukuondoka kwa ubaya. Mimi bwana nimepata nafasi ya kwenda kufundisha pale. Sasa wewe ndo ndugu yangu kutoka Afrika Kusini, ulifundisha pale. Mimi naenda nawezaje kufanya vizuri nikiwa pale? Kwa akili ya kawaida Fadlu Davids ana mchango wa kwa maana ya Steven Barker kujua namna ya kwenda kuifundisha Simba. Lazima simu ilipigwa mzee. Basi pale manake Fadlu Davids anampa feedback sasa. Bwana sawa. Kwa sababu unaenda pale hakikisha kwamba fahamu mazingira viwanja vya Tanzania sio kama vya Afrika Kusini.
Unasafiri kwa umbali, Afrika Kusini pia unasafiri kwa umbali ndio, lakini Tanzania pia kuna umbali huo huo, lakini viwanja viko hivi na hivi. Bwana angalia ili pale uweze ukafanikiwa, kwa sababu lugha wanaotumia ndugu zako wachezaji wengi ni Waswahili. Lugha ambayo inaeleweka sana ni Kiswahili. Kwa kuna baadhi ya wachezaji inawezekana wasikuelewe. Inawezekana usieleweke kirahisi, lakini ukiwa na mtu ambaye yuko pale, msaidizi ambaye yuko pale, ambaye mimi nilikuwa nafanya naye kazi, Suleiman Matola, huenda akakusaidia kwa muda ambao utakuwepo pale ukapata urahisi. Lakini ukienda mwenyewe kuna vitu ambavyo mimi nime experience vinaweza kuwa vigumu. Fadlu Davids anamwambia nani? Steven Barker. Bwana, sasa ukienda pale hakikisha kwamba mazingira 1 2 3, lakini kuwa na mtu ambaye anakusaidia. Yule jamaa atakusaidia sana. Ana roho hii, ana uwezo huu, ana sababu hizi za kukusupport.
Kwa hiyo
Ndio maana mimi nikatoa za ndani mapema kabisa kwamba za ndani zasema Steve Barker anataka Suleiman Matola awe kocha wake msaidizi. Sikumbuki kama nisema na wewe au na nani. Mwisho wa siku tumethibitisha kabisa Suleiman Matola amekuwa msaidizi wa Steven Barker. Kwa hiyo sasa kikubwa ambacho mimi nakizungumza sasa hivi watu wafahamu, umeelewa, ubora na umuhimu wa Matola akiwa kocha mkuu wa kocha
kocha msaidizi wa
msaidizi wa Simba akimsaidia kocha mkuu wa Simba. Anasaidia nini? Watu waje papara papara, watu wache kuzungumza zungumza vitu vya hovyo.
waache midomo.
Kuna watu wanatengeza maneno.
Watu wanataka Matola yuko pale muda mrefu, watu wanatengeneza hiyo notion.
Yeah.
Bado yupo, lakini kwa nini asiondoke au akatafute timu inatosha? Watu wanataka hivyo.
Ndio maana nasema watu ambao wanakurupuka wanatumia stage zao kuandika kwenye magazeti, sijui kwenye social media, sijui kutamka kuhusiana na Matola, hawajui.
Sababu hawajui.
Ndio maana mimi nikawapa watu kitu, nikawaambia kama walimu 9 wote wakiondoka wanaandika ripoti. Unafikiri wangekosekana hata watano wangeandika ripoti mbaya ya Matola? Kama asaidii timu au na hujumu? Hiyo hujuma inatoka kwa nani? Ni watu ambao wako pembeni, hawajui mpira, hawajui faida ya mtu akiwepo ndani. Afrika Kusini penyewe pale. Umeona ile Mamelodi Sundowns ile. Umeona Kaizer Chiefs, umeona Orlando Pirates. Hawataki mtu, yani kocha aje, yani akiondoka aondoke na kila kitu, anze moja. Kuanza moja sio ujinga, ila sasa unakurudisha nyuma. Kwa hiyo lazima uache kitu ambacho kinakusaidia, hata mtu akija anakuwa na sehemu ya kuanzia pale alipoanzia. Kwa hiyo Matola kwa Simba hawajui tu. Kama hawamtaki Matola, waombe wa mtu mwingine wa kuandaa nafasi ya Matola. Na sio kwamba ikiondoka basi mtu aje na timu yake mpya. Kuna changamoto kwenye mazingira hayo wakati mwingine.
Yes bana, tumezungumza kwa ukubwa zaidi kuhusiana na namna ambavyo Steve Barker atakwenda kushirikiana kwa uzuri dhidi ya Suleiman Matola. Lakini nahitaji tugusie pia, unaona Steve Barker ana kila haja ya kuongeza wachezaji wengine, ama ukiangalia hazina ambayo iko Simba Sports inatosha zaidi, ni kinachohitajika ni yeye kuinsert maarifa yake kwa wachezaji hao na kutoa kitu kizuri.
Steve Barker kwanza, bahati nzuri ni kwamba ashawahi kucheza na Simba akiwa Stellenbosch, kacheza na Simba.
Yes, akiwa Stellenbosch.
Kwa baadhi ya wachezaji anajua jinsi ambavyo walimsumbua, jinsi ambavyo walimpa changamoto. Kwa ana picha angalau, tofauti na mtu ambaye angekuwa anacheza bao huku analiona bao lina mashimo mangapi, lina kete ngapi, nitachezaje? Kwa hiyo ni giza, lakini sio giza kwa sababu ashawahi kuiona. Na bahati nzuri pia kwa Barker, si ndio? Najua atakuwa alifuatilia mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na bahati nzuri atakuwa alimfuatilia pia, alifuatilia sehemu ya ushambuliaji. Anaanza kujua historia ya wachezaji. Mfano ukimwangalia Jonathan Sowah, ukimwangalia mtu kama Selemani Mwalimu, Mukwala. Mfano Selemani Mwalimu ameangalia hata kwenye AFCON wakati anacheza timu ya taifa jana, si ndio? Atakuwa ameona alivyoingia Selemani Mwalimu, pressurize, kukimbiza kwingi kukawa kumesaidia nini? Ataanza kuona huyu mtu, kuna mtu lazima atakuwa amefuatilia. Mtu wa mpira lazima ile mechi ile kama ile lazima ufuatilie. Atakuwa ameshaona. Alafu kizuri ni kwamba Matola huko ndani atampa picha. Lakini hicho hakizuii Steven Barker kwenda kuongeza striker mwingine. Kuna striker kati ya watu hao watatu ambao unaona. Kuna Yusuf, kuna Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah na Mukwala.
Mwalimu Steven Mukwala, Jonathan Sowah.
Mmoja anaenda kukatwa shingo.
Yeye anakuja na striker kutoka nje, yani tena kutoka South Africa.
Na huyo ni wa kwake, amempendekeza yeye.
Yeye ndo amependekeza mchezaji anayetoka Afrika Kusini striker, na hiyo ni kwa sababu ya ripoti iliyopita ya Pantev. Ameonyesha kuna baadhi ya washambuliaji hawatoshi kuwepo, hawakumsaidia kwenda kutimiza majukumu. Nani aliyepata nafasi kubwa na wakati mzuri wa kucheza alikuwa Dese Mukwala. Kwa hiyo Mukwala muda wowote, na kibaya sana kwa Dese Mukwala, timu yake ya Uganda. Of course sijaangalia game ya Nigeria kwa sababu nilikuwa naangalia timu ya Taifa Stars. Sijafuatilia kikosi chao kama alikuwepo, lakini najua hakuwepo katika first 11 ya Uganda. Hiyo ni sehemu ambayo inaweza kumtoa kwamba ndio uliitwa chini ya timu ya taifa lakini hujafanya chochote. Ripoti nasemaje? Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinamtoa Steven Mukwala kuendelea kuwa mchezaji wa Simba. Kocha Steven Barker anayekuja na striker mwingine kutoka South Africa, na ndio tabia ya makocha. Akishindwa kuja na mchezaji sawa, akija katikati ya msimu anakuwa hana option. Lakini ukija kipindi ambacho china usajili lazima una option yako, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba South Africa nzima ile alivyokuwa anacheza labda yuko Stellenbosch hakumuona mchezaji mwingine yoyote mzuri ambaye anamtamani kuwa naye kwenye timu yake, lazima yupo. Je, hapo sasa inaweza kikwazo labda ni mikataba kuivunja au ugumu wa kutoka kwa ule mchezaji. Hii inaweza kawa labda amemwona Mamelodi Sundowns au amemwona timu za kawaida ila ni mchezaji mzuri. Vyote anaweza kashawishi Simba kwa bwana, mhitaji mshambuliaji huyu akae hapa. Kwenye eneo la backline hiyo haina shida kabisa. Kuna kitu ambacho Simba anataka kwenda kukifanya. Amehusisha mchezaji kutoka Sedi Marie, beki yule Simpala, lakini sasa hivi kinazungumza pia Trabita pia kutoka pale Singida, huenda naye akawa miongoni mwa wachezaji ambao wanajadiliwa kuona ubora wake, udhaifu wake, atatusaidia nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenda kwa kocha mwenyewe kuongeza mchezaji, hilo haliwezi kupingika. Labda sasa itokee kwa upande wa Simba wamshinde hoja. Unajua sio kocha wote anaweza kaleta kitu kikapita. Aje na hoja ambazo zitashawishi uongozi utoe pesa kwa mleta huyo mchezaji, lakini mchezaji mwenyewe awe na upatikanaji wa ule ambao unawezekana. Kuna vitu ambavyo vinawezekana na vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, kocha Steven Barker lazima atadondosha striker la magoli ambalo yeye anaamini yuko Afrika Kusini, anacheza timu kubwa au ndogo, lakini anaweza kusaidia kuipushi Simba kutoka pale, kwa sababu yeye atakachokiangalia ni kwenda kwenye karia yake ya ukocha aweze kufanikiwa, na kuna mchezaji ambaye alikuwa anamuona mara kwa mara atahitaji apite pale. Ndio maana utakuwa na Fadlu Davids alivyoingia Simba tu, imani yake alikuwa anaamini kwenye ulinzi kuna mtu anaitwa nani yule? Kuna mchezaji no, kutoka Afrika Kusini akaenda kumchukua yule, ni usajili wa nani?
Dabo au Rushine au
Rushine De Reuck. Alikuwa anaamini hicho. Cha pili alikuwa anaamini kwenye eneo la kumtengenezea kwenye eneo la ushambuliaji.
alikuwa anamwamini nani?
Alikuwa
Unazungumzia Pantev ama nani?
namzungumzia Fadlu Davids. Alikuja kumleta nani? Kiungo ambaye alitoka Mamelodi Sundowns.
No Maema.
Neo Maema. Neo Maema akamleta ni kwa sababu alikuwa na ushawishi na amini. Yaani kila kwa haijalishi huyo mchezaji atakuja kufanya vizuri au vipi, lakini trust ya mwalimu lazima ipite pale. Kwa hiyo amini ninachokwambia, kocha Steven Barker lazima ataleta mchezaji ambaye ye mwenyewe anaamini ataenda kumsaidia.
Shukrani sana.
Asante.